GAUDENCE MWAIKIMBA, mchezaji wa zamani wa Azam na Young Africa na timu ya taifa.
Wewe ni mchezaji mkubwa sana na profaili yako ni kubwa Tanzania. Nini siri ya mafanikio yako kwa misimu yote uliyocheza Tanzania kwenye soka la Tanzania na timu ya taifa?
Siri ni kwamba ni malengo tu, kwamba unapokuwa na kipaji unakuwa unatambua kwamba hiki kipaji kinaweza kikanifikisha sehemu fulani, hasa kwa hususani kwenye michezo au mpira wa mguu. Ni mchezo ambao nilikuwa naupenda, kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikajiwekea malengo tu kwamba ipo siku moja nitafikia haya malengo. Kwa hiyo kila kitu ni nia na uthubutu.
Ni ulijenga na sio kusema ulijenga, na bado tuna kumbukumbu kubwa na jina lako kwa Tanzania, kwa soka zima la Tanzania. Ni nani alikuwa role model wako ambao ulikuwa unamtazama na unafanya mambo kwa kufuata mtu, yaani mchezaji gani ambao ulikuwa unamkubali zaidi kwa kipindi hicho?
Walikuwa wachezaji wengi tu, lakini sasa sijajua kwamba unaulizia kwa Tanzania au kwa nje ya nchi.
Kwa unaweza ukataja ambao labda ulikuwa ni mfano wako, ulikuwa unawaiga sana au unatamani ufikie malengo kama hayo, ndio maana na wewe ulikuwa unajituma zaidi kwenye timu za taifa, kwenye timu ya taifa na pamoja na kwenye vilabu mbalimbali ulivyocheza.
Kipindi hicho kuna wachezaji wengi, hasa nilikuwa na fuatilia sana Didier Drogba kwa sababu type ilikuwa anaicheza ndio hiyo hiyo ambayo hata mimi nilikuwa nacheza. Kwa hiyo hasa nafasi ambayo ilikuwa anacheza ndio hiyo hiyo kwa mchezaji kama yule professional kama yule, mimi ndio nilikuwa ninamkubali sana, na mara nyingi hata nilikuwa nafuata sana nyendo zake yule mtu.
Ni vijana wengi wanatamani kufikia mafanikio kama ulivyofikia wewe. Ni nini siri ya mafanikio yako? Kwa sababu hadi ukiangalia sasa hivi mimi nakuona hata kama unaweza ukaingia kwenye soko ukacheza vizuri tu, ambacho ni siri ya mafanikio kwa mpira ambao vijana ambao wanataka wajifunze kwako, kitu gani ambacho ni siri kubwa ya maisha yako?
Kikubwa ni kwamba kujitambua. Unapojitambua kwa kila jambo ni rahisi sana kufanikiwa na kufuata kile ambacho kinatakiwa ukifanye. Vijana wengi wa sasa hivi ni kwamba wanacho weakness zao kubwa ni kwamba wanalizika mapema sana, kwamba saizi pesa ya mpira iko nje nje. Kwa hiyo mtu akipata mafanikio kidogo anakuwa ameshamaliza, lakini wakati kwenye mafanikio huwezi kuisha na pesa huwa mara nyingi haitoshi. Kwa hiyo muda mwingi vijana wa siku hizi wanakuwa wanacheza mpira kwa kujiona sana badala ya kuamua kwamba wafanye kazi ili wawe bora zaidi. Kwa hiyo utashangaa mtu amecheza msimu mmoja miwili yuko mtaani na bado anashindwa kufikia malengo, kwa sababu maisha sasa hivi ni maisha magumu ya hasa kwa familia zetu zilivyo. Sasa utakuta mtu ajali hicho kwa mafanikio machache ambayo amepata kwa msimu mmoja au msimu miwili. Kwa utakuta wengi wamepotea wakiwa na umri mdogo kwa sababu ya kutokujali kile ambacho Mungu amewajalia, hasa kipaji cha mpira.
Kwa maana hiyo, una lipi la kuambia vijana sasa ambao wanachukia au ambao wanatamani kufikia malengo kama mliofikia nyie kipindi hicho cha zamani ambacho mlikuwa mnadumu kwa muda mrefu zaidi?
Mimi nawashauri tu, kwa sababu mpira saizi ni rahisi sana. Ni rahisi na mpira unachezwa saizi tofauti na kipindi cha zamani. Mchezaji mara nyingi anakuwa anaamua matokeo. Lakini saizi mpira uko kwenye mbinu sana na walimu ndo wanacheza mpira. Mpira saizi ni science. Kwa hiyo wewe ukitambua tu, ukifanya maelekezo ya mwalimu na mwalimu anavyotaka kucheza, basi tunaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Lakini zamani ulikuwa unacheza kucheza unataka matokeo utumie nguvu zako, hasa mchezaji. Kuna wakati timu inahitaji matokeo lakini unatakiwa mchezaji ndio uamue. Lakini saizi mpira uko ni rahisi sana. Ni rahisi alafu na pesa nyingi. Kwa hiyo vijana wajitambue kwamba saizi mpira ni tofauti na watu wa zamani, kwamba walikuwa wanacheza kwa sifa. Sasa hizi wanacheza kwa maslahi. Kama unaona ni kazi, basi wajitambue kwamba hii ni kazi. Wafanye kama kazi, watambue kwamba hii ndo maisha yao, watambue kwamba hawa ndo kinaweza kawafikisha sehemu ambayo katika malengo yao yatimize kwa sababu ya hilo. Lakini kikubwa wachezaji, kama narudia tena kwamba wachezaji wenyewe wanashindwa kujitambua kitu kimoja tu, kwamba wanalizika mapema. Alafu wengi wao mimi nasema mpira bado sana tofauti na kipindi cha zamani. Naweza nikasema hivyo, mwingine anaweza kanibishia, lakini ni uhalisia kwamba zamani watu walikuwa wanacheza kwa kutumia individual skills, lakini sasa hizi mpira unachezwa kimbinu zaidi. Kwa hiyo unapopata mafanikio na unapopata nafasi za kucheza na kuaminiwa na walimu, wajitume na wajitolee ili wafikie malengo, ili wapate pesa nyingi na zaidi na zaidi.
Kwenye soka? Nazungumzia kwenye soka.
Kwenye soka na timu yangu ya New Fighters ipo Ipinda hapo, iko ligi daraja ya 3 mkoa, na isimamia Na vile vile na push vijana panapostahili na endelea vizuri. Kwa hiyo kwa Mtebela nzima hii Kyela najaribu kuinua vijana ambao wana karama ya mpira. Tuna timu yetu hapa New Fighters, japokuwa bado hatutafikia lengo, kwa sababu msimu huu napo tutashiriki ligi daraja ya tatu mkoa, na mwaka jana tulifika fainali tulikosa kwenda kanda. Safari hii tutajipanga vizuri tufikie malengo ya kuipeleka timu daraja ya pili. Kwa hiyo mimi nawapushi vijana ili wafikie hapo.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Haya.